Na nani? Unacheza na nani?
Nisamee, nisamee bwana.
Unacheza na nani?
Acha tuongee. Acha tuongee.
Panua miguu, panua miguu.
Acha tuongee, acha tuongee senior.
So for those people who are wondering, who is this man who is being beaten? Huyu mwenye analia kama mtoto. Guys, behold, huyu ndio yule OCS. Yule jamaa mwenye amekuwa akijigamba, yule jamaa mwenye amekuwa akitumana left, right and center, yule jamaa mwenye amekuwa akiangaisha raia, akitumia nguvu yake na cheo yake kueneza maovu kwa kila mtu ambaye amempinga. Ilianza akijigamba, akifika kwa Senior Dave, akitoa kiburi na kuonyeshana kupiga kifua venye yeye hakuna kitu yenye Senior Dave inaweza mfanyia. Senior Dave haezi malizana na yeye, Senior Dave haezi mharibia kazi, Senior Dave hata kumpiga mwezi. Alienda kwa studio ya Senior Dave kunyorosha Senior Dave vile amezoea kutomana watu wanyoroshwe. Mungu naye ni nani? Kama venye Goliath alifanyiwa, David alimuoverpower, akamwangusha, akamweka chini. And you won't believe it ya kwamba mtu mwenye alikuwa anajifanya yeye ni mwanaume, yeye ni ndume, ameanza kulia akiomba msamaha. The same way tuliomba msamaha jana alipotutumia magoons kukuja kutudunga na mavisu. As we speak, mimi ndio ninafika kwa nyumba kutoka hospitali, nimeweka ka stitch. I'm feeling so bad. But kuona venye OCS amefanyiwa, mimi niko na raha.
Ulikuwa umekujia nini hapa?
Sisi ni wanaume.
Should I cock?
Ah, usiko bwana, usiko bwana.
Should I cock? Should I cock?
Ah, usiko bwana.
Kwa mdomo.
Najua ilikuja kwa mshangao wa binadamu. Ni vipi Senior Dave, mtu mwenye hana military training, anaweza menyana na mtu mwenye ametrainiwa kijeshi, ametrainiwa kipolisi, hadi amekuwa OCS wa Kenya na amesimamia maaskari kadhaa ambao kila siku kazi yao ni kupigana na ugaidi. Guys, hiyo nguvu ilitoka kwa Mungu. Whatever we've witnessed is the glory and the power of God who watches over us every time wakati tunapitia magumu. Mungu mwenyewe baada ya hii vita alitumana malaika wake pale kuonyeshana ya kwamba huyu OCS nguvu zenye anatumia za kibinadamu na za kishetani haziezani kamwe na nguvu za Mungu. Na sisi binadamu tunapomwaminia Mungu, naye atatumana mtu wake akuje atupiganie kama huyu.
My son David, why worry? I am with you. And I assure you, whoever blesses you, I bless him or her. And whoever curses you, I do curse him or her.
Mungu alileta maneno mazuri kwa Senior Dave akimwelezea ya kwamba wale wote wenye watambariki Senior Dave kumnenea maneno mazuri, naye Mungu atawanenea mema na atawabariki. Na wale watu watatakia Senior Dave maovu na kumlaani na kumuongelelea vibaya, kumsengenya, naye Mungu atageuza uso wake na hata waonyesha uzuri wake kama Mungu. Naye Mungu amesema nao wote he will curse them. And guys, for the angel of the Lord to visit you, it means God has got a special interest and dedication to you. Inakaa Mungu amependa ile kazi nzuri Senior Dave amekuwa akifanya, na akaona ya kwamba labda Senior Dave akiachwa bila maneno ya kumtia nguvu na kumtia moyo nguvu, anaweza give up, ilhali ile kazi amekuwa akifanya ni kazi nzuri ya Mungu. Ndiposa Mungu akatuma malaika wake akaonyeshana pale na Biblia na akanena na Senior Dave na kumwachia ujumbe ya kwamba akiwa hii duniani ni Mungu atakuwa anapigana vita zake, na hizo vita dhidi ya OCS Mwenye anatumana magoons mpaka kwangu nivamiwe, huyo OCS atashindwa katika jina la Yesu.
Acha tu, sasa uko na kiburi.
Ukiendelea venye unaendelea, I will make sure umefutwa kazi na you will cry.
Uko na kiburi. Mimi na nani? Mimi siwezi futwa kazi juu yako bwana.
They always say that pride comes before a fall, na mchimba kisima huingia mwenyewe. Hii kiburi yenye iko na OCS inaonyesha ya kwamba mwisho wake uko karibu kufika na unakaribia mbio sana kushinda venye anaweza fikiria. Na ile shimo yenye alikuwa amechimba akitaka kutuingiza, tukiwa na Senior, tukiwa na DCI Fred, tukiwa na Ndolo, hadi akatumana kwangu, hilo hilo shimo ni yeye mwenyewe ataingia. And guys, maneno ya kusema ya kwamba mchimba kisima huingia mwenyewe hata haikuchukua muda. Within no minute after attacking Senior Dave in his office, imagine huyu OCS was subdued by Senior Dave akiwa peke yake kimansolo, akaangushwa chini, akanyang'anywa bunduki na akaanza kusurrender, akianza kuomba msamaha. Oh, please don't shoot me, please forgive me. OCS mwenye alikuwa anajipiga kifua akisema venye yeye ni ndume, hakuna mtu mwenye anaweza mguza, alilia venye sisi wenyewe tulilia wakati alitufinya. Na mara hiyo hiyo tulipokuwa tukidhani ya kwamba hii maneno imeisha na labda nguvu ya Senior Dave itakuwa imefika mwisho, malaika wa Mungu akaonekana.
But I tell you, son David, trust in the Lord. Trust in the Lord, and all will be well.
Ujumbe wa Mungu unasikika vizuri akisema ya kwamba trust on the Lord, ya kwamba tumwamini Mungu na yote yatakuwa sawa, na yale tunayoyapitia yatakuja kupita, naye Mungu atatuinua juu juu zaidi ya wale maadui wetu ambao wanatutakia mabaya. Guys, I want to encourage you also that wherever you are, usiwahi sahau Mungu, sababu hata na wewe Mungu anaweza kukutumania anytime, na vita zenye unapigana nazo zenye unadhani zimekulemea, Mungu atajitokeza, atajionyesha na atakushindia venye ameshinda hii ya Senior Dave. Mi napanga kuama, but I'll update you. Adios guys.